E bana, siku ya leo Dudu Baya amepata fursa na wasaha wa kuweza kuongea na vyombo vya habari na amesema kwamba wasanii wale wote waliowadharau, waliowaambia wananchi kwamba waache maneno wakafanye kazi, Dudu Baya ameungana nao na kusema kwamba kiukweli kabisa kitendo kama kile ambacho walikifanya wasanii hawahitaji msamaha wowote, yaani maana yake ni kwamba hawatakiwi kusamehewa. Unaona bwana. Kwa hiyo Dudu Baya akawa ametoa maelezo kwamba kusamehewa kwa wasanii mpaka watoe bilioni 1, yaani bila bilioni 1 hapo asamehewi mtu. Sasa taarifa hiyo imeweza kuzua maswali mengi sana, kwa sababu hata na Dudu Baya na yeye ni moja kati ya wasanii tu ambao wanapatikana hapa Tanzania na walishafanya vizuri na makubwa zaidi, lakini Dudu Baya ameungana na Watanzania kusema kwamba ule msamaha ambao Majizo ameuomba hautakiwi ukasamehewa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ninavyoongea, Majizo ameing'ang'ania hiyo kwamba haitakiwi wale watu wafanyaje waweze kusamehewa, wasanii wasisamehewe na mashabiki waendelee kugoma kuwaunga mkono wasanii. Unaona bwana. Kwa hiyo hiyo imezua mjadala mkubwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hiyo taarifa. Lakini wakati huyu Dudu Baya akiendelea kuhojiwa, kitu cha pekee ambacho alikuwa akisema yeye ni kwamba kisasi ni haki. Unaona bwana. Kwa hiyo wale watu wana haki ya kulipiza kisasi kwa njia moja, kwa namna moja ama nyingine, kwamba ilikuwa ni haki yao hiyo kuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo msimamo wa huyu jamaa ulikuwa ni huo. Kwa hiyo sasa wewe kama shabiki na mfuatiliaji wa muziki Tanzania, unaonaje kwamba msimamo wa Dudu Baya, je, yuko sawasawa au anawakandamiza wenzake wasifanye vizuri, wasikubalike zaidi, msamaha usipite, eh? Unaona bwana, hebu toa maoni yako hapo, andika chochote. Lakini pia Dudu Baya amewasisitizia waandishi wa habari kwamba kama wasanii wakitaka kusamehewa basi inabidi wajichange. Majizo pamoja na washirika wake watoe bilioni 1. Ninapozungumzia bilioni 1 ni sawasawa na milioni 1,000. Wazitoe, lakini pia wasanii nao wajichange watoe bilioni 1, jumla iwe bilioni 2, wazitoe kwa ajili ya kwenda kuwagawia watoto yatima, watu ambao hawana uwezo katika mikoa tofauti tofauti. Angalau kidogo hapo msamaha unaweza ukafikiriwa na watu wakasamehewa, lakini pengine na hivyo tofauti na hivyo ni kazi sana kuweza kusamehe. Dudu Baya amejitambulisha na kusema kwamba naye ni mmoja kati ya Gen Z, hawezi kukubali hata mara moja. Ameeleza msimamo wake na ameeleza kumfahamu zaidi Majizo na vyote alivyovifanya Majizo, inaonekana kabisa wazi shairi kwamba kuna kamchezo hapa kanaendelea, kwa sababu yeye jamaa ndio alikuwa na discuss kuhusiana na masuala ya hao wasanii. Kwa hiyo Dudu Baya amesema kwamba huu ni mmoja kati ya mawakala ambao walikuwa wanafanya hivyo vitu viweze kuendelea. Kwa hiyo hayo ndio yanayoendelea katika mitandao ya kijamii. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea, lakini kikubwa zaidi wasanii wanaomba msamaha. Haya bwana, na Majizo amekuwa ni mmoja kati ya watu waliofunguka kuwaombea wasanii msamaha. Dudu Baya ndo hivyo tena, naye kashaamua kufunguka kwake, na Dudu Baya amesema kwamba haogopi chochote, hakuna anayemwogopa. Kwa hiyo ukija kwake wewe nenda kwa heshima tu, kwa sababu hata kuogopa kwa mujibu wa maelezo yake. Lakini kwa hiyo kikubwa zaidi hapo, wewe endelea kusubscribe hii channel ili uwe unapata taarifa zikiwa mpya kabisa. Bye bye.